Lakini nachojua Diamond sio kuolewa la kesho.
Eh?
Sio kuolewa la kesho.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay. Mimi natamani tumzungumzie mhamasishaji wa Yanga, namzungumzia Haji Manara. Ehe, oa oa. Ameshaoa mke wa pili. Wa kwanza alimwacha akaoa mke mwingine, akaja akaoa tena mke mwingine. Kuna clip ambayo alimruhusu mkewe kuingia live akarekodi na nini. Watu wengi wamezungumzia kuhusiana na ile clip ambayo ameifanya, lakini pia kuna maneno ambayo mengine ameyazungumza Haji kama Haji mwenyewe kuhusiana na Diamond. Kwanza tuanze na mkewe. Kuna watu wanasema kwa hii hali ya mkewe Haji kumzungumzia kwenye mitandao, kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii ikiwa hata saba hajamaliza ndo kwanza kaolewa alafu kaingia kwenye mitandao ya kijamii live anaongea. Kweli hapa hii ndoa itadumu ama itakuwaje? Ukizingatia Haji naye ni ongea ongea ujue.
Of course, Haji ni muongeaji. Haji anapenda kwa mwenyewe acheleweshaji ndoa. By the way, mwaliko niliupata, lakini sasa ilikuwa haraka sana. Nikaja kujisahau, tulikuwa kwenye vitu vyetu kwa sababu unajua tena lei. Kwa nikaja nikajisahau, ndoa ikaja ikanipita, lakini kimsingi ni kwamba tumpongeze kwa sababu yeye anasema mwenyewe hapendi kudhini. Kama mkikubaliana mchana, usiku anaweza akakuoa kama kawaida, kwa sababu ndio tulivyoamrishwa. Kuna masuala mawili tumeambiwa na Mwenyezi Mungu pamoja na usia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tusicheleweshe kuzika pamoja na kuoa. Kwa hiyo tukipendana tunaoana haraka sana ambavyo inahitajika. Kwa hiyo kimsingi Haji bwana, kumpeleka mtu mjini ni kawaida. Hata mke wa pili unajua yuko wapi mke wa pili? Mke wa pili yuko Dubai.
Dubai.
Kavizia mke wa pili yuko Dubai. Yule wa kwanza mwenyewe kajiondoa kwenye shindano, kajiondoa kwenye kinyang'anyiro.
Haya. Kajiondoa kwenye kinyang'anyiro. Unahisi ni nini sababu iliyomfanya ajitoe?
Inategemea, sio kila mwanamke anaweza kavumilia ukewenza. Inategemea, sio kila mwanamke anaweza kavumilia ukewenza, lakini mke wa kwanza mwenyewe kajiondoa kwenye kinyang'anyiro, mwisho wa siku ndo kama unavyoona huyu mke mwingine ndo wamebaki wawili sasa. Na huyu Haji kamtoa kwa huyu mke wake alikuwa kwenye mahusiano na Yogo on the Beat.
Okay.
Yule mwenye utu na utulivu alikuwa kwenye Yogo.
Na nilimuona siku ile alikuwa anatambulishwa kwenye Utu na Utulivu.
Yogo on the, na nimeona ni haraka imekuwaje, si mpaka kwenye yani katambulishwa vile kwa mahaba yote, hakuna yani umenisukuma kufanya siwezi kazi si na nini, mwisho wa siku umenyang'anywa.
Kaolewa.
Da se.
Ndio maana kuna nyimbo ya Moni Central Zone na Mario anasema siwezi kukutambulisha kwa sababu kuna wanangu mafisi alafu kuna wanangu mabosi.
Yani sio kitu kizuri kwa sababu husda. Kuna watu wapo, umejaliwa mwanamke mzuri, sio kila sehemu tunamuexpose tu, hey baby mke wangu, hey, mpenzi wangu, si na nini. Kuna watu wana uchu sheikh. Kuna mtu akipiga neno tu lei unaye ushakimbiwa hapo, umeshanifahamu vizuri.
Tayari.
Kwa hiyo ndo maana ni husda, kitu kizuri kiweke, kitunze. Ndio maana tunasema kwamba mwanamke unamtunza, unamweka atulie, sio kila sehemu expose. Kama unajiamini unaweza kumexpose, lakini unajiamini vipi? Ukitaka kujua kwamba umemexpose mke wako, mtembelee siku moja kazini kwake, uone anavyotaniana na wafanyakazi wenzie. Unakuta anabonyeza keyboard huko kapakato.
Utalia.
Pita kazini kwake.
Machozi lazima kutoke machozi ndugu yangu.
Machozi yatakutoka. Pita kazini kwake ndo utagundua kwamba huyo mnapendana au inakuwaje. So that is, kwa hiyo tunamwombea kheri Manara, kaoa atulie. Na uzuri mamake kamwambia ategemee tena kusikia kitu kingine kinaitwa ndoa. Manake kimsingi hii ni ndoa ya tano Manara anafunga. Ndoa ya tano. Kuna Bi Aisha ambaye tumjui, kuna Binani si mwingine ambaye tumjui, lakini hii ni ndoa ya tano. Kwa hiyo mamake anatamani Manara aishie hapa kwa huyu. Na inshallah Mungu akijalia anaweza kadumu.
Sawa. Manara alizungumza hii kauli na naomba ni nukuu. Kwa anachokifahamu juu ya Diamond ni kwamba Diamond ana wanawake hawa wawili. Na kama hujaisikia hiyo clip ni kusikilizishe.
Nimeshaisikia.
Oh, ana wanawake wawili. Kwa hiyo akamshauri Diamond kuhusiana na swala la kuoa. Mathna anaweza akaoa mmoja asubuhi, mwingine akaoa jioni. Ila kuna kitu ambacho alikizungumzia. Wa kwanza tukavuka, tukaenda tukaoa, alafu tukarudi asubuhi, jioni tukaoa mwingine. Kwa maana hiyo mmoja inaonekana kama hatokei hapa, anatokea nje ya Dar es Salaam naweza nikasema. Na swala zima la kuvuka kuna kitu kinaitwa maji hapo kati. Kwa tunamweka Zuchu. Huyu wa pili Huyu wa pili ambaye tunamzungumzia ni nani? Labda Babu Idi kidogo anazifahamu zile za ndani kuhusiana na wanawake wote wawili ambao inasemekana kuwa Diamond and date nao.
Hiyo sasa usinipe zambi. Kuvuka unaweza ukavuka hata barabara, unaweza ukavuka reli, ukavuka nini. Kwa hiyo kimsingi Diamond na Haji Manara ni washikaji sana, ni wana sana. Kwa hiyo inategemea, ni kweli anaruhusiwa kama Haji mwenyewe kasema Diamond bosi wangu, Taji Kharaya ni Simba mwenyewe ana watu wawili, mshikaji wake, no doubt, no doubt, ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida. Tofauti na wewe leo tukisikia una wanaume watatu inakuwa gumzo, tushangae, lakini mimi ukisikia na wanawake watatu ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida. So tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini ninachojua Diamond sio kuolewa wala kesho, asio kuolewa wala kesho,
Eh? Na hana dalili ya kuoa.
hata aonyeshi kwa kweli,
Kwa jinsi mnavyomuona, ushai kukaa Babu Idi ukamwambia bwana bosi, mpaka umri huu 30 ushaingia? Ah, oa bwana.
yani afikiri sio leo wala kesho.
Na unahisi kitu kinachofanya Diamond asifikirie kuoa ni nini?
Trust me,
Ni kutokana tayari ameshakuwa na watoto ama ni nini?
kazi yake, kazi yake, kwa sababu sasa hivi unajua lei kuna mwanamke ana dream ya kuwa na Diamond, umenielewa vizuri, anajua ipo siku atafanya nini, atampata, na kazi yake ni muziki. Akioa sasa hivi au akinani, hii kazi very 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 technical, umenifahamu vizuri. Akioa tu atapunguza mashabiki. Yani kuna mwanamke yuko ana believe, anaamini yeye kwamba ipo siku nitakutana na Diamond na atakuwa baby wangu.
Okay.
Kwa hiyo ukinani tena unamkatisha tamaa, anaondoka tena kwenye mapenzi, anaondoka pia kwenye ushabiki, shughuli inakuwa imefanya nini? Imekwisha. Yeah.
Sawa. Nataka tulizungumzie hili la mwisho. Kuna interview ambayo niliona, kuna baadhi ya watu wanasema Harmonize kwa sasa hivi hazungumziwi sana kwenye mziki ambao anafanya. Kitu kinachozungumziwa ni mahusiano yake yeye na Kajala. Hii imekaaje? Wewe unaonaje?
Kila kitu kina uchaguzi wake. Of course, kwa sababu ameingia kwenye mapenzi na msanii wa muda mrefu wa filamu na walitikisa hapa kati mpaka kurudiana kwao. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, mwisho wa siku tukutane kwenye trending tu.
Tukutane?
Kwenye trending.
Basi bwana. Babu Idi ameshakwambia tukutane kwenye trending mwisho wa siku. Kupanga ni kuchagua, yani wewe unachagua nini kwenye maisha yako. Tukutane kwenye trending. Kama utataka kuzungumziwa mahusiano yako, hiyo ni wewe. Kama utataka mziki wako uzungumziwe pia, hiyo ni wewe na uchaguzi wako. Mimi naitwa Lane bwana, hii ni Mbengo TV na tulikuwa tunafanya exclusive interview na Babu Idi, mzee kabisa wa Zandani, ndugu yake na Juma Lokole pamoja na Dida Shaibu.
By the way, Juma ameachika tena eh?
Ameachwa.
Ameacha.
Ndio maana jana akaenda Johari Rotana
Ameenda kujipooza, ameenda kujituliza kidogo, ajitafakari kwa nini amekuwa akiachika mara kwa mara.
na akasema oh, mimi kuna muda upate muda wa kupumzika. Ameenda kupumzika au kutoa mawazo?
Kimsingi ameenda kulia kwa sababu kwake ni Sinza. Kwa hiyo pale kuna kelele, kuna vitu vingi vinapita, kuna kale kahamisi kale, Hamisi Hector atamsumbua, kuna sisi ambao tunaweza tukamsumbua. Kwa hiyo kaenda kule kidogo kujipa moyo na kukumbushia enzi za mahusiano yake ilikuwaje wakati wanaenda kwenye vacation kama ulivyokuwa wimbo wa Diamond wa Ommy Dimpoz. Kwa hiyo kimsingi Juma kaachika kwa mara nyingine. Ndugu yangu amekuwa akiteswa na mapenzi, amesumbuliwa na mapenzi tangu mwaka 1990 na huu ni mwaka karibu wangapi? Mwaka wa 30 huu sasa. Sasa Juma nina cha kumshauri, anaelekea uzeeni, sijui afanye nini sasa hivi. Juma cha kumshauri ni kwamba awe anasikiliza sana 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 nyimbo kama Makmuga, umenielewa vizuri eh? Nyimbo za mapenzi hazimuhusu sana sasa hivi. Alijojombe achane nazo, asikilize tu zile, asikilize kwaya za kutosha, pengine Roho wa Bwana atamfunika, atamweka katika njia sahihi na atakaa katika nafasi sahihi. Hicho ndio kushauri Juma, ndugu yangu Juma Lokole, na usiache kuja kuungana. Unajua watu wana depression, inabidi tukae nao karibu eh.
Asije akajinyonga.
Sisi asije kajinyonga eh. Kwa hiyo Juma, tutakuwa karibu na wewe, sisi kama rafiki zako, sisi kama wafanyakazi wenzako tutakusupport, tuko pamoja Juma Lokole.
Na Dida, maana kuna ile challenge iliyoingia chibabake. Sijaona Dida akasema mimi bwana kwa kweli imenishinda. Na Dida naye una lipi la kumshauri?
Nikwambie tu Dida ameshapata chibaba.
Ameshapata lakini alishindwa kuisema hiyo live.
Alishindwa kuisema live, amepata chibaba, ila ni kwa sababu tu ya aiba ya kike. Mwanamke huwezi ukaanza ukasema tu nimepata chibaba, nimepata chibaba.
Achia chibaba mwenyewe ndo chiseme kama nimepata chimama. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tumpongeze Dida, naye ndo hivyo, ndio maana unaona ngozi yake bado anarudi kuna utoto. Anarudi ndo ile namrudisha utotoni, nampepea, anarudi kuna utoto, ngozi yake ameirutika, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo naye nimtakie kila la heri Dida. Hii tena tusikae miezi mitatu, ila nimwambia tu kama akibahatika kuolewa hii si changi. Mchango wangu niliotoa mara ya kwanza ndo utafidia.
Kwa nini huchangi? Kwa sababu ile ya mwanzo hakukaa sana ama imekuwaje?
Wewe tulikaa semester moja tu. Semester mimi mwezi mmoja ndo kwanza nimekula wali sahani moja siku ya kitchen party.
Mwezi mmoja tu.
Mambo gani haya?
Alafu hujaenda tena kula.
Sijaenda tena kula, watu washa nani. Yaani wakati unapaka kujiandaa si dina ya familia watu washaachana, wewe ni mambo.
Watu washata. Inauma.
Wewe inatesa sana.
Inatesa sana. Bwana Idris, asante sana kwa muda wako. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Tulikuwa na Babu Idi, mimi napendelea kumuita Babu Idi, ila anaitwa Idris wa Kitaa. Unaweza ukampata tu Wasafi kwenye Mashamsham. Thanks for your time.